Siku ya Jumamosi, wahalifu watatu waliokuwa na panga wakiwa kwenye pikipiki walinaswa kwenye CCTV huko Majengo, Makupa na Tononoka wakiiba na kuwajeruhi watu bila kukoma. Huko Zamaria, eneo la Majengo, wahalifu hao walivamia kwa nguvu mtembea kwa mguu na kumpora simu na vitu vingine baada ya kumjeruhi kwenye paji la uso na jicho la kushoto.
On the 14th day of September 2024, at around 08:30 along the Maria area, we received a report that an individual who was walking in the street was attacked by three men who were riding on a motorcycle, and they robbed him of his phone and other belongings. Immediately before they conducted the robbery, they inflicted an injury on his forehead and left hand.
Washukiwa hao Mohamed Ibrahim Shaban mwenye umri wa miaka 22 na Abdulaziz Ali Ogutu mwenye umri wa miaka 19 walikamatwa wakiwa na panga moja, visu vitatu, simu mbili za aina mbalimbali na begi mbili za nyuma. Wanashughulikiwa kabla ya kufikishwa mahakamani.
A manhunt was launched, and today, acting on a credible intelligence information, we managed to catch up with them at Utange area within Kisauni. This is a group which operates in Mombasa, but then they run away in the neighborhood. The police managed to arrest them and escorted them to Makupa police station, where they are being processed and further police action to follow.
Wawili hao ni miongoni mwa wahalifu wanaosakwa na polisi, wanachoma mafuta ya usiku wa manane ili kuwakamata waliosalia. Alifichua zaidi kwamba NPS imeunda timu za mashirika mengi katika sare na raia ili kuwanasa wahalifu. Miundo imeundwa kwa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi NTSA kubaini wamiliki wa pikipiki zinazotumiwa na mafisadi kukimbia.
The two are the amongst those ones who are being wanted within Mombasa, and the police are catching up with them. It's only that we are sounding a warning to those who have got such kind of intention that the NPS will not relent until we catch up with them.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mombasa SCPC Maxwell Agoro alisema wahalifu hao wenye umri wa kati ya miaka 17 na 28 wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu tangu mwaka 2022 na baada ya kufanya uhalifu wanakimbilia kaunti nyingine.
Umri wao ni kati ya miaka 17 mpaka 28, na muda ile ambao wamekuwa wakitekeleza hii uhalifu ni kuanzia hapo mwaka wa 22 hadi wakati huu. Huwa wanakuja wanafanya uhalifu, lakini wanakimbia wanaenda kwa kaunti zingine.
Wakazi hao walihakikishiwa usalama wa kuimarishwa huku kukiwa na ongezeko la visa vya uhalifu. Walitakiwa kutoa taarifa zitakazosaidia polisi kuwakamata wahalifu hao. Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu Mejuma Ali.
Fix TV, we can fix it.